Mpira siku zote lazima ukubali, kuna sehemu ukizidiwa unakubali, lakini nafikiri lazima tujipange kwa sababu timu yetu jinsi ilivyo, tuna changamoto hususan kwenye upande wa finishing areas, kwenye upande wa kumalizia mipira kuingiza wavuni. Hayo ndio sehemu ambazo tunapata changamoto, lakini pia mkakati wa leo wa kocha haukuwa sawa. Ukiangalia kipindi cha kwanza strategically unawekaje Saido kama top striker kwa ajili ya kuletea matokeo? Haiwezekani. Una watu umewasajili kwa ajili ya eneo hilo husika ambayo ni forward line, unamwekaje Saido? Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga, Nafikiri tupambane sasa kuhakikisha kama tunaweza kupata nafasi ya pili ili iweze kutupa tiketi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Sasa ubingwa basi
Bwana, msema kweli mpenzi wa Mungu. Hii mechi ya leo imedhihirisha kwamba ubingwa basi. Sidhani kama tuna nafasi tena nyingine kwa sababu mimi najua hesabu zilizobaki. Na kwa timu kama Yanga kwa hesabu zilizobaki tusitegemee lolote.
wamemaliza.
Bado kwa sababu ukisema maliza maana yake tungewakabidhi kombe leo. Lakini bado hawajamaliza kwa sababu bado kuna games zimebaki. Simba na mechi zake na Yanga na mechi zake. Kwa upande wa Yanga nafikiri mission yao imekuwa completed. Lengo lilikuwa kupata point 3 na wamepata point 3. Sisi Simba nafikiri changamoto tumeziona, nafikiri wengi mnaona.
Kifupi, msimu huu Simba mnyonge kwa Yanga.
Of course yule ni mtani. Naweza kasema ukisema mnyonge ni neno moja zito sana.
Basi kibonde.
Kibonde pia ni neno zito.
Basi Simba yuko unga kwa Yanga msimu huu.
Haya yote maneno magumu, lakini niseme kimpira Yanga ametuzidi safari hii. Ndio neno sahihi. Maneno mengine nikisema nitaleta tafrani kwenye jamii yetu.
Ukisema Simba zofu hali msimu huu kwa Yanga.
Narudi kule kule pia. Mimi siwezi kutumia neno hilo kwa sababu naiheshimu Simba. Naiheshimu sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Umeridhika tumekiona?
Kwa sehemu husika ingii. Naifikiria yangu sasa ningeenda kununua chips kuku ninge matokeo yenyewe na kila siku mabovu tunafungwa sisi kila siku tushachoka.
Sio kwamba mtani uko vizuri.
Yaani wajitathmini, sio mtani. Kwa mtani hatukatai iko vizuri, ila na sisi wenyewe viongozi wajitathmini, wanaweza kutuletea wale wauza dagaa wale wachezaji. Tumechoka, leo inatuuma, tumechoka.
Wauza dagaa nani hao?
Si hao wachezaji wanaokota okota wenzetu si wamewekeza, ndio maana wanatufunga. Kwa mpira nao tukatai, ila nao inabidi waiwekeze, wapate wachezaji wazuri, watu wacheze mpira. Sio kiasi watuletea wachezaji ambao hawaeleweki. Sisi tunaumia.
Mtani kakufanya kama mnyonge wake sasa.
Yaani nimewaona kibonde vile. Kama mandonga tu.
Mwembe wa uani.
Yaani tumechoka kiukweli. Kama wanatusikia viongozi wajitahidi kusajili vizuri. Tumechoka.
Wewe umetokea Dar es Salaam hapa?
Niko hapa Dar es Salaam, nasikia mbali hapo Mtongani. Lakini leo inatuuma. Mimi hapa nalipa 500, jana nitoka mkoani shilingi ngapi? Leo inauma. Wajitathmini kwa kweli, inatuuma.
Unaona nini kibadilike sasa?
Wajitahidi kusajili. Usajili ukiwa mzuri, matokeo mazuri kama wenzetu Yanga. Yanga wamesajili vizuri. Tuache unafiki unafiki yote, Yanga wamesajili vizuri na mpira unaonekana. Haiwezekani kila siku tunakuja tunapuzwa sisi. Matokeo mpira ndio ushaisha, kuna nini tena? Tushapigwa 2-1, imeisha hiyo.
Asante.
Kocha msingi wajitafutie mwakani, usajili watuwekee wachezaji wazuri, lakini sisi leo inatuuma. Kama wanatuona wanatusikia, leo inatuuma. Mimi hapa nipo leo inanuma kishenzi yani. Naichungulia hela yangu.